Watu duniani kama wanadamu wote wanatofautiana. Jibu Mwenyezi Mungu katika 22 Ar-Rum aliyewaumba hawa watu unaowaona alikwisha jibu kabisa. Alisema wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lilalimin, katika hilo kuna alama nyingi za mafundisho kwa wajuao, mushi liljuhal, lilalimin. Lakini sasa waliounda utandawazi hawawatazami wenzao hivyo, mpaka tumegawana sasa hivi, kuna dunia ya kwanza, dunia ya pili, dunia ya tatu, na wengine tushahamishwa katika ile ya tatu, tunakwenda ya nne sasa. Muislamu amke asilale. Iliamuliwa nyuma dunia ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukawa katika dunia ya tatu. Sasa hivi ishasemekana wale waliokuwa katika dunia ya tatu nyuma kule washaporomoka, washakuwa dunia ya nne sasa. Na ndio unaambiwa huyo mtu wa dunia ya tatu bwana, huyo mtu wa nyuma asiyeelewa jambo, asiyekuwa na maendeleo, kila sifa isiyofaa inampata mtu aliye katika dunia ima ya nne au ya tatu. Wanaambizana watu hata katika mikutano ya kimataifa, watu wa dunia ya tatu, hata viongozi wetu wanapokwenda katika United Nations, kikao cha Umoja wa Mataifa pale New York, wanaambiwa hawa viongozi wanatoka dunia ya tatu, alalamu thalith. Sasa tunauliza mipaka ya dunia, zile hudud zilizowekwa mpaka iwe kuna dunia ya kwanza na ya pili, vigezo gani vinavyotazamwa mpaka tuseme la hii dunia ya pili, la hii ya tatu? Tunaangalia nini ikiwa wote ni wanadamu wanatakiwa ushirikiane? Wanatakiwa wanadamu washirikiane. Kama wewe unajua zaidi, toa elimu zaidi kwa wenzio. Kama una mali zaidi, ala toa zaidi, ufukara uondoke. Kama una dawa nyingi, ala kwa wagonjwa, tafuta wagonjwa kwa wapi wape. Ndio utu, ndio insania, ndio binadamu, ndio. Na hii ndio thakafa ya Uislamu. Sasa utandawazi hauendi na thakafa hii, hauendi na thakafa hii, hauwatazami watu hivi Uislamu unavyosema. Ndugu Waislamu, twende katika maisha. Biashara iliyoshamiri duniani ndiyo biashara ya uhakika, ni biashara ya pombe. Mtu yeyote anayeanzisha biashara ya pombe huwa anafanikiwa. Ghazu fikri, wamepigwa vita vya kifikara watu mbali mabaa, grocery zilizopo vijibaraza tu, maana si grocery tena, tushatoka pale. Grocery ni kijibaa kidogo. Pia imeonekana ni masharti magumu kutengeneza grocery. Yani mtu huamua kijibaraza tu kuweka viti vitatu, watu wanakunywa pale. Hiyo ni sahihi, na wala utandawazi huo hauna matatizo na hali hiyo, hauna matatizo. Sasa thakafa ya Kiislamu inasemaje kuhusu hali hii? Chukua 90-91 Al-Maida, hapo ndipo ilipo thakafa ya Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun wa min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Hapa ndipo ilipo thakafa ya Kiislamu kuhusu biashara hii. Mfumo wa utandawazi unasema biashara ile moja, na biashara hii ndiyo yenye soko kubwa hii, kwa sababu ina watu wengi wanaokunywa. Sasa hivi pombe imekuwa ni maji tu, bali mtu kama hulewi unahesabiwa ni mutaakhir, umechelewa huko nyuma. Unakunywa nini wewe kama hunywi tembo? Unachokunywa wewe kipi? Kana kwamba hakuna kinywaji duniani kuliko tembo, na wenye akili wote wamekubali hilo. Sasa utandawazi unakwenda kinyume na thakafa ya Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema hapo 90-91 Al-Maida, innamal khamru, hakika hapana jambo jingine tembo na khamru, kullu ma yukhamiru al-aql, kila kinachoiharibu akili ya mtu. Maana neno khamara katika lugha ya Kiarabu, neno hilo katika kamusi, khamara ni kwa maana ya satara, na ndio hata Hata ile hijabu inaitwa khimar kwa wasomaji. Ile hijabu ya mwanamke anojistiri inaitwa khimar, ikitoka katika khamr, kwa maana ya sitara. Sasa khamri inasitiri akili. Katika Uislamu thakafa yake unamtaka mtu awe na akili masaa 24, asipoteze akili, asipumzishe akili, isifikie mahala sasa akili haifanyi kazi kwa sababu zake mwenyewe. Ni dhambi katika Uislamu kuinyima akili kazi yake kwa sababu zako. Ibn al-Wardi anasema wajitanibil khamrata in kunta fata kaifa yas'a fi jununin man aqal. Na leo unaelewa maneno haya Muislamu? Na Waislamu ndio waliotekwa, waliochukuliwa. Hata Ramadhani inapokuja, baadhi inapofungwa, wauzaji wanalalamika, wanywaji bwana sasa hivi hawapo, fungeni, utapata hasara bure. Ibn al-Wardi anasema wajitanibil khamrata in kunta fata, jiepushe na tembo kama kijana. Anastaghribu, anasema kaifa yas'a fi jununin man aqal, vipi atautafuta ukichaa mwenye akili? Kutoka nyumbani na pesa zako ukaenda baa au katika grocery kwenda kuitafutia pazia ya akili isifanye kazi yake, ni sa'yun fil junun. Kwa tunatafuta, tunamtibu mtu aliyepatwa na ugonjwa wa akili awe na akili, wewe unakwenda kutafuta ugonjwa huo. Hadha suqutun wanhidarun wanhitatun, huku ni kuanguka. Ndio anasema kaifa yas'a fi jununin man aqal. Kwa hiyo ndugu Waislamu, utandawazi, pombe ni jambo lake na ndio biashara ya kimataifa, na hivi zimejaa pombe za kila aina kutoka Ulaya, wacha tunazotengeneza wenyewe na za kutoka nje, bado zetu za hapa hazijatosha. Jambo la kawaida hilo, wala halina matatizo, na leseni zinatolewa mtu auze ulevi. Bahati mbaya tu ulevi mmoja umepata bahati mbaya, gongo basi ndilo ambalo ndiyo pombe haramu. Bahati yake mbaya tu. Ndugu zangu, muelewe habari hizi. Madhara ya utandawazi katika utamaduni wa Kiislamu ni hayo. Ndugu Waislamu, ulevi huo umepata bahati mbaya tu, na kuna siku mawazo yatakuja badilika tu, kwa sababu ile John Walker ina tofauti gani na gongo? Sema John Walker inatengezwa rasmi katika viwanda na hivi na hivi kitaalamu, lakini kali hivyo hivyo. Sema gongo bahati yake mbaya wanatengeza Waswahili, ndio bahati mbaya ya pombe hii ni kwa sababu wanaotengeza Waswahili mitaani huko na hivi na hivi, ndio bahati yake mbaya, haina kiwanda maalum. Lakini siku kama nao watapata viwanda vizuri itahalalika tu. Huo ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo Waislamu, haya masuala yanakwenda kinyume na utamaduni wa Kiislamu. Twende katika riba, ndugu Waislamu. Uchumi wa utandawazi msingi wake ni riba. Riba, na ndio nchi hizi mpaka hivi leo madeni ya kutokea uhuru hayajamalizika, kwa sababu kila deni likizungukwa na mwaka hujalipa, deni linazaa. Sasa watu watalipa vipi? Wacha ile riba, riba yatokea mwanzo ile. We nini? Waislamu wanajua. Waislamu wanajua habari hizi. Kuna ile riba ya rasmi inaandikwa 10 kwa 15, ile ipo ile. Sasa kama ukichelewa itatoka katika 5 kwenda mbele. Na ndio nchi zinaomba kusamehewa tu. Mfumo huo unakwenda kinyume na thakafa ya Kiislamu. Uislamu haukubali mfumo wa aina hiyo. Soma 175, 176 Al-Baqara, utakuta thakafa ya Kiislamu iko hapo. Anasema alladhina yaakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah Wa man aada faulaika ashabu nnari hum fiha khalidun. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqati wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. 175 176 Al-Baqara. Sikiliza thakafa ya Kiislamu kuhusu uchumi uende namna gani. Anasema Mwenyezi Mungu, alladhina yaakuluna riba, wale walao riba, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytan. Hapa duniani kwanza, si kiama bado, maisha ya walaji riba ni maisha ya udanganyifu, maisha ya kuyumba. Pesa wanazo, lakini maisha yao ni ya kutokwenda sawa. La yaqumun illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytan, ila kama anavyosimama yule ambaye anasukumwa na shaytani, min almasi, kutokana na kuguswa na shaytani. Wanakuwa wanaishi hivyo. Na siku ya kiyama hivyo hivyo. Siku ya kiyama walaji wa riba nao siku ya kutoka makaburini watatoka hivyo, watatoka hawana msimamo, watatoka na huku wanayumba. Alladhina yaakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almasi dhalika biannahum qalu innama albay'u mithlu riba wa ahalla Allahu albay'a. Mwenyezi Mungu amehalalisha mauzo halali, mauzo yasiyokuwa na riba. Wa harrama riba, ameharimisha riba. Hilo thakafa ya Kiislamu. Faman jaahu maw'idhatun min rabbih, yule ambaye yamemjia maonyo kutokana na bwana wake, fantaha, akaacha riba, falahu ma salafa, ni haki yake mapato ya nyuma. Bila mkajisahihisha ya nyuma tunafuta. Mwenyezi Mungu mwenyewe anazungumza. Kama ulifanya riba zamani na hivi sasa ushakoma, ushatubu, falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, jambo lake anajua Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wa man aada, atakayerudi tena, faulaika ashabu nnari hum fiha khalidun, ajiwe ni mtu wa motoni na ndani ya moto ataishi milele, sio siku moja tatu. Yamhaqu Allahu riba, Mwenyezi Mungu anaifuta riba. Utaona unapata na hivi, lakini hamna baraka ndani yake. Wa yurbi sadaqat, sadaka. Ala, kama mtu anakukopa maana yake ana matatizo. Sasa kama unacho mpe sadaka, msaidie. Anayekopa maana yake ana matatizo. Sasa kama ana matatizo msaidie. Wabitali kama ni lazima mkopeshe, mkopeshe qardhan hasanan, alipe kile alichokopa. Lakini dunia haiendi hivyo. Dunia, ndugu Waislamu, haiendi hivyo. Katika huo utandawazi, mfumo wa uchumi katika hiyo globalization uko hivyo. Anauziwa mtu, linauziwa shirika, inauziwa nchi, hivyo hivyo. Hamna huruma. Midamu una dhiki, ndio kipindi cha kukandamiza wewe. Kwa hivyo ndugu Waislamu, utandawazi unakwenda kinyume, unapingana na thakafa ya Kiislamu, kwa sababu unapingana na majambo ya Kiislamu. Ndugu Waislamu, twende katika suala la mwanamke kama sehemu ya jamii. Mwanamke ndiye aliyedhalilishwa kwa sababu biashara zote, matangazo yote, lazima mwanamke awe ndiye kielelezo, tena awe katika hali mbaya, asivae nguo ya heshima. Huwezi kuona kabisa chupa yoyote, boksi yoyote, kila tangazo, sabuni yoyote, chochote kile, lazima mwanamke awe ndiye kivutio. Na anakuwa kivutio pale anapokuwa hakuvaa nguo, ndio ustaarabu. Tumelipokea hilo, tumelikubali. Wabitali, kama unaangalia internet na kuangalia yanayoonyeshwa, na ndio tukasema ad-da'watu ila al-ulama dhahiruha rahmatun wa batinuha adhab. Hizo kanda za X, kanda za matendo ya ngono, huko Ulaya kuna vikundi vina product vinazalisha kanda za ngono.
Sasa mpaka mtu anaanzisha kiwanda cha kuzalisha kanda za ngono na kuwaita watu wafanye matendo ya ngono na picha zao zichukuliwe kisha ziuzwe watu wengine waone.